Muyanzire. Asante sana. Father wetu, Father Sanka, Speaker wetu Baba wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Governor wetu Fernandes Barasa, Majority Leader wetu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Faruk, PS wetu Mama Koni, administration, waheshimiwa wenzangu MCS wamekuwa hapa, ni solidarity, na waumini wote wa kanisa la Katoliki na wale wote wamekuja siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana. Vile mmesikia, mimi naitwa Ndakwa David, kwa jina lingine Liovras Barwina Obama. Mimi ni kushukuru kanisa Katoliki kwa siku ya leo kupitia kwa Father Sanka. Kwanza ni kusema ya kwamba kutupatia nafasi sisi wote kukuja hapa kunyoosha nyoyo zetu na kusema kwamba hata sisi viongozi wenye tumekuja hapa lazima tutafute ufalme wa mbinguni kwanza, ndio tutafute ufalme wa duniani. Kwa hivyo sisi tunanyenyekea tukisema nafsi yenye umetupea leo, tunasema heko na tunasimama na kanisa. Waheshimiwa marafiki wale wamekuja hapa ambao hasa sana sio wa Malava, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Ichung'wah na wengine wote ambao wamekuja hapa ambao si watu wa Malava. Kwanza ni kanisa mmekuja, pili ni kusimama na watu wa Malava kusema kwamba mnataka tusaidiane kuelekeza Malava kwa uongozi bora. Kwa hivyo ni heko na tunawashukuru kwa huo mwito na tunawatushia shukurani. Watu wa Malava, shukrani kubwa kwa kuungana pamoja na kusema kwamba mnataka kuwa na mwelekeo. Mwelekeo ni kwamba Mheshimiwa Malulu hayuko, sio safari ameenda, atarudi. Maisha ya watu wa Malava lazima isonge mbele na lazima kiongozi apatikane. Interest yenu ni maisha mazuri, na kiongozi ndiye ataleta maisha mazuri, na huo uongozi unapitia kwa siasa. Mimi ni kuwashukuru kwamba mumeamua kufanya siasa ya amani, siasa isiyo ya matusi, siasa ya kuunganisha makabila, siasa ya kuunganisha makanisa, siasa ya kuunganisha ndoa, siasa ya kuunganisha Gen Z na wale ambao ni wazee. Sisi wote ni kitu kimoja, sisi ni kama familia. Siasa ni ya siku moja na tunarudi kukaa pamoja. Mimi mwenye nimesimama hapa ni kama interview, nyinyi ndio matajiri mnaandika. Nimesimama nikinyenyekea nikisema ya kwamba nimekuwa MCA, saa hii naomba kazi ya ubunge. Kazi ya MCA najua kile kitu inafanyika. Ile kazi naomba najua ni nini inahitajika. Kwa hivyo mimi ni kuwasihi nikisema ya kwamba mkinipatia jukumu sitawaibisha. Majukumu yote nitahakikisha nitafanya bila mapendeleo na kufanya kila mahali tukisonga mbele. Statement yangu ya mwisho kwa hiyo siasa ni kusema ya kwamba ukienda kwa siasa, kwa kura kuunda serikali, unaenda kuunda serikali ama kuingia kwa serikali. Unapatikana kwa position kwa bahati mbaya. Na ukipatikana kwa position bahati mbaya, lazima ujue kwamba hukuunda serikali. Ndio Mheshimiwa Ruto alienda kwa kura akaunda serikali. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, roho iweke roho yake mahali pema peponi, hakuunda serikali na akaingia serikali. Watu wa Malava saa hii hatuendi kwa general election, tunaenda kwa by election. Mnajua mahali serikali iko, Na mnajua mahali president yuko. Hao wengine wanajiita opposition, hawana president na hawana serikali. Serikali ndio kuna resources. Ndio maana mimi nasema nyinyi mmekuwa werevu mkipiga kura. Kina Werengai walikuwa kwa serikali, Angati akakuwa kwa serikali, Nabwera akakuwa kwa serikali, Naso akakuwa kwa serikali, Joshua Angatia alikuwa kwa serikali, Soita Shitanda akakuwa kwa serikali, mwana wa Taria Moses Malulu Injendi amewacha kwa serikali. Na imepaki mwaka mmoja na nusu. Msipoteze mwaka mmoja nje, kwa vile mimi wanasema siku moja kwa kanisa iko na maana kubwa sana kuliko 300,000 days outside church. Ndabola ngendi sonyala khutsia okhwenya okhuwoma inzu, okhuwomera amasisi, mani utsie okhabe mulwanyi lubulamo tsing'ombe tawe. Otsitsanga mulwanyi lulimo tsing'ombe nobola ori linyanga masisi nzia womere elwanyi. Kachira nasunga endi hizo project Mheshimiwa Malulu alianzisha zinaweza malizwa tu na hii serikali kwa kukumbuka rais yuko atasimama na sisi na serikali yuko ambayo iko na resources. Hata wale hawana wako kwa opposition wanakimbia kwa serikali kutafuta resources. Kwa hivyo nyinyi mkuwe werevu, na werevu wenu ni kupiga kura kwenda kwa serikali. Na ndio maana mimi nasema mimi ndio candidate wa chama cha UDA. Na hii chama cha UDA ndio unaona Mheshimiwa Wetangula ako hapa kwa sababu ya broad based government. Raila Amolo Odinga alisema tukae pamoja, Mheshimiwa Wetangula na Ford Kenya walisema tukae pamoja kwa sababu mwelekeo wa serikali ndio huo. Na mimi nataka kushukuru wenzangu wenye tulipambana nao, Wakili Shimaka, 001 Ryan na Mheshimiwa Kangwana Chimuche. Wamesema mbele ni kuzuri kuliko mwenye nyuma tumetoka. Na mimi kama nimepatiwa jukumu ni kushikana na marafiki zangu, mandugu zangu, tusonge mbele, na ninaomba na nimewashukuru kwa kukubali kwamba siku ya kesho wanaweza kupata nafasi na wajenge Malava. Kwa hivyo mimi ni kusema kwamba ndetsanga imberi wenyu. Okhwinana khwanakhenana khuno khwosi munyala khulakha khumbe kura kweli? Simulambe kura. Kwa hivyo tarehe 27 mwezi wa 11 mjitokeze, nyinyi ndio mnaandika, nyinyi ndio mnafuta. Maisha yenu iko kwa kiongozi ile mtachakua. Uongozi hautaki kisirani, uongozi hautaki matusi, kura inapembelezwa. Mimi wanapembeleza kura. Kwa hivyo nasema nikimalizia hapo nikisema kwamba mkisema neno moja tu na roho yangu itapona. Mlambelezie kura, mlamindile kura, mlakhabire kura. Na William Samoei Ruto, our president, anakuja next week. Mtajitokeza kwa wingi tuambiwe vile atatutendea kwa maendeleo, na mtamsaidia kwa second term ndio tumalize maendeleo. Basi Mheshimiwa Ichung'wah, mimi nakushukuru sana. Wewe ulikuwa kwa mstari wa mbele kusema kwamba Kenya ikiwa moja ni muhimu sana kuliko Kenya ikigawanyika. Na ndio maana.